أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, Waislamu, nafikiri mada nitaitoa hii leo ni mada inasema kwamba dalili ya kila mtu yuko na jini na huyo jini ni kafiri. Mimi mada nimeipanga kwa sababu kuna wenyewe hawajitambui kama Allah kamtilia jini wa kumshawishi we, ili akimshinda aingie peponi na akikushinda wewe ni motoni. Ndio maana toa dalili ya kila mtu yuko na jini na huyo jini ni kafiri. Kwanza kabla sijaingia katika hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tungeanza kuitoa aya ya ndani ya Qur'ani ya kuhusu kwamba kila mwanadamu yuko na jini. Ni aya ambayo inapatikana Surat Qaf aya ya 27 ndio inapatikana hii aya. Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim qala qarinuhu rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Hiyo dalili ya kwanza, dalili ya ndani ya Qur'ani ya kwamba kila mwanadamu yuko na jini, maana yuko na shetani wa kijini, tena huyo jini ni kafiri. Dalili ya kwanza, qala qarinuhu, atasema ule jini wake, rabbana ma atghaituhu, e Mola wangu huyu mimi sikumpoteza mimi, walakin kana fi dhalalin ba'id, isipokuwa huyu mwanadamu alikuwa katika upotevu wa mbali. Sikia najikatalia hapa duniani anakupoteza, nichinjie, nipige ngoma, nifanye hivi, ukiabudu chenyewe, ukifuate, ukitwi kinakupoteza, lakini mbele ya Allah atajikatalia. Ndio mashetani yote, hata mkubwa wao Ibilisi naye atakataa. Kamathali shaitan idh qala lil insani kufur falamma kafar qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ni mfano wa shetani anapomwambia mwanadamu mkufuru Mola wako, ukimkufuru yanasema mimi niko mbali na wewe, mimi nameogopa Mola wa viumbe wote.
Ni mashetani yote ndio gisi alivyo, kuanzia mkubwa wa Ibilisi alailana na matawi mengine ya kimajini na kibinadamu, ndio gisi alivyo. Hiyo ni dalili ya kwanza ya ndani ya Qur'ani ambayo inapatikana aya hiyo katika Suratul Qaf, Suratu Qaf, ukienda utaiona, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katufahamisha kila mwanadamu yuko na jini. Qala qarinuhu rabbana ma atghaituhu, atasema ule jini wake hiyo siku ya Kiyama, Mola wangu mimi sikumpoteza mimi isipokuwa mwanadamu, walakin kana fi dhalalin ba'id, huyu mwanadamu alikuwa katika upotevu wa mbali. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo inapatikana ndani ya Qur'an. Ama hadithi, tutoe hadithi zingine mbili za kuonesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha na yeye kama kila mwanadamu na yeye pia yuko na jini. Hadithi ya kwanza ambayo ina hadithi inatoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma minkum min ahadin illa waqad wukila bih qarinuhu min aljinni qalu wa iyyaka ya Rasulullah qala wa iyaya walakinna Allah illa anna Allah a'anani alayhi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Hii ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba kutoka Ibn Mas'ud, Mungu amwe radhi, kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema ma minkum min ahadin illa waqad wukila bih qarinuhu min aljini, hakuna miongoni mwenu ila yuko na jini, ila yuko na nini? Yuko na jini. Wakamuuliza qalu wa iyaka ya Rasulullah, wakamuuliza na wewe mtume wa Allah, una wewe huyo jini uko naye? Huyo shetani kijini na wewe uko naye? Qala wa iyaya, akasema na mimi pia, ila isipokuwa mimi, anna Allaha aanani, isipokuwa mimi Allah kanisaidia, aanani alaihi, amenisaidia kunako shetani, fa aslama, akasilimu. Fala taamuruni illa bikhairi, haniamrishi ila khairi. Make jini wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ye peke yake ndo jini Muislamu tu, na Allah kwa msaada wa Allah ndo kamjalia akasilimu. Ama majini ya wengine ambao tuko nayo ndani ya miili yetu ni makafiri, ndani ya miili yetu ni makafiri, mnielewe vizuri, ndani ya miili yetu. Ama majini ya Kiislamu yako jangwani, baharini, wapi, yako ya Kiislamu na makafiri wako. Kuna majini ya Kiislamu na makafiri huko maporini, jangwani, wapi yako, lakini ndani ya miili yetu, ndani ya kiwiliwili chetu ni makafiri wote. Mtu asikudanganye, uko na jini mzuri, jini Muislamu. Hapana, ni kafiri. Hata hapana, mimi niko Muislamu, mimi niko Muislamu, mimi niko Muislamu, muongo anakudanganya, ni kafiri. Tena kila mwanadamu yuko na jini, shetani akiji, kila mwanadamu yuko naye. Sasa ndio maana tumeitoa imada sema shetani anapenda kudanganya, nimetumwa, nimefanya nini? Hakutumwa, alikutwa. Alikutwa yuko hapa anangoja tu matokeo tu fulani ajitokeze. Anatupoteza katika njia tofauti. Anatupoteza. Maana na ujini ni muakkala min Allah, maana ni jini, maana Allah kila mkuzaliwa anazaliwa uko naye. Ili ni mtihani kwako. Allah kamtia au ni mtihani kwako, akujaribu. Ukimshinda uende peponi, akikushinda uende motoni. Unaona, ni majaribio ya Allah kayatia. Ama hadithi nyingine ya pili ni kama hiyo hiyo, ni kama hiyo hiyo, kutoka Ibn Mas'ud hivyo hivyo, Mungu amwe radhi, kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema ma minkum min ahadin illa waqad wukila bi qarinuhu min aljini wa qarinuhu min almalaika. Qalu wa iyyaka ya Rasulullah, qala wa iyaya. Unaona, mpaka mwisho ya hadithi ni riwaya namna moja. Nasema hakuna miongoni mwenu ila yuko na jini na malaika hao wawili. Wakamuuliza na wewe? Akasema ndio, na mimi niko na jini na malaika wawili. Ila hadithi ndio, ila isipokuwa yule jini wangu Allah mimi kanisaidia, amenisaidia, amesilimu, haniamrishi la khairi. Ama majini ya wengine wote ni shari yanawaamrisha. Hata jini akwambia sali ni shari, anataka usali kwa ajili ya jini. Acha zina, anataka uache zina kwa ajili ya yeye.
Anafunga, anataka ufunge kwa ajili ya yeye. Kama vile nasema eti kuna jini wa kitabu, kuna jini ni wote ni majini, ni makafiri wote. Hakuna jini wa kitabu wala hakuna jini wa kiluba wala hakuna jini wa nini wa nini, wote ni majini makafiri wote wako ndani ya mili yetu. Sasa usidanganyike eti kwamba huyu jini eti anataka usali, anataka ufunge, anataka uache hichi, jini mzuri. Ndani ya mili yetu hakuna jini mzuri, ni majini makafiri tu, ila jina Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio Allah kamsaidia akasilimu, ndio Muislamu tu. Ama majina sisi yote ni makafiri, hayatuamrishi ila ni shari tu. Hata kwambia kusali ni shari, wanataka usali kwa ajili ya chenyewe. Hata kwambia kufunga, uache maasi, uache zina, miziki, ushiriki na uache ni shari, nataka uache hivyo kwa ajili ya chenyewe. Ukiacha hivyo kwa ajili ya chenyewe ni shirki, au ukisali kwa ajili ya jini ni shirki. Unaona? Au anakuwa nipigie ngoma, nichinjie. Kuna hivi nakuja vinajidhihirisha kabisa, nipigie ngoma, nichinjie, unitambikizie, unipe china hivi na hivi, unipunge nini, unipeleke pori, nataka niwe mganga. Kuna hivi vinakuja vinajidhihirisha ukafiri moja kwa moja, na kuna hivi vinajificha, vinataka kujionyesha kama ni Muislamu, ni Muislamu, kumbe ni vikafiri ndani ya mili yetu. Alafu kinataka kujionyesha kama kimetumwa, akikutwa kimetumwa. Nimetuma na shangazi au na mjomba, nimetuma na nani nije kutesa, usisafiri au usi, kumbe alikutwa alikuwa anangoja tu matokeo tu. Sasa ndio maana kila mwanadamu yuko na shetani, na huyu shetani wa kijini anatupoteza katika njia tofauti. Kuna wengine anampoteza kunywa pombe, wengine zinaa, wengine hivi miziki, hata mwambie namna gani asikii, wengine kumpanda mkichwa, wengine ni tofauti, vinatukuma kitofauti. Huyu shetani Allah tukinge naye. Ndio maana wanavyuoni wakasema kwamba kama kuna uwezo jini mwingine asilimu, ilikuwa ni jini ya Omar. Kwa sababu Omar alikuwa akipita mkono wa kulia, mashetani anamkimbia mkono wa kusoto kwa imani yake na uchamungu wake. Lakini pamoja na hivyo hakumuathiri jini wake eti asilimu. Hakuna, alibaki ni kafiri hivyo hivyo. Ndio maana zile dua tunazosoma ili kumdhoofisha huyu, kumdhoofisha asipati nguvu, abaki katika mwili wako akila sina nguvu, asikufanyii maudhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa dawa. Dawa nini? Kwanza mtii Allah katika alimekuamrisha na alimekukataza iache. Alafu kuwa na hapa na hapa adhkari za asubuhi na jioni zitumetumie, zile ruqya zitumetumie. Unaona, kusoma Qur'an hapa na hapa, utaweza ukamdhoofisha, ukamfunga kwenye jela, ukamfunga kwenye jela. Akabaki ndani ya mwili wako, lakini iko jela, umemtia ndani ya jela. Unaona? Umemtia ndani ya jela. Unaona? Ndio maana usipuuzi. Hasa kina mama utaona tena kichwa wazi, utaona au mana baba anavaa nguo za ajabu. Leo unakuta mashetani tupumbaza kiajabu ajabu. Basi ndio mada hiyo ambayo tumetoa. Hadithi ziko nyingi zingine, lakini zinatosha hizi tumetoa aya na hizi hadithi mbili ambazo zimetoa. Kila mwanadamu ajitambue kama yuko na shetani wa kijini, yuko na shetani wa kijini. Kila mwanadamu ajijue kama yuko na. Sasa tiba yake nimetoa, uweje jimi sana sana kulala kwa dua, kutembea na udhu, kutembea na udhu, kulala na udhu, hivyo basi unakuwa na mdhofu zile ruka kusikia kwa bidii, inshallah. Na akikuelemewa sana kuona kama unasomewa ni hivyo, basi Allah atajalia tamponda inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.